فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi ni mwalimu, katika kujiongezea kipato na kopesha wakulima pesa msimu wa kilimo, halafu kwenye mavuno wananipa mazao kwa kadiri tulivyokubaliana. Je, jambo hili kisheria linasihi? Je, hii ni riba au nini hukumu ya hili? Jawabu, muamala huu kwa mujibu inavyofahamika ni ule muamala wa kununua mazao kwa kulipa pesa taslimu kabla hayajazaliwa au kabla hayajavunwa, ambao unaitwa kwa Kiarabu as-salam au as-salaf. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina, walikuwa watu wanafanya muamala huu katika kununua tende kabla hazijazaliwa, na walikuwa wakilipa pesa kabisa, kisha wakipokea tende baada ya miaka miwili au miaka mitatu bila ya kuweka muda maalumu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza hilo, lakini akawaambia, man aslafa salafan falyuslif fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lum, atakaye nunua mazao kwa kulipa kabla ya kuzaliwa, basi aagize mazao kwa kiwango maalumu, yani kipimo maalumu kama chapishi na kadhalika, na kwa uzito maalumu ikiwa ni cha kupimwa kwa uzito, kwa wakati au muda maalumu. Kwa maana mtu akitoa pesa aseme nataka kiasi fulani cha tende au cha zao fulani, ikiwa mahindi au mtama, kwa muda fulani, yani baada ya miezi kadhaa na mfano wa hayo, katika muda ambao unaweza ukakisiwa kwa namna inayofahamika. Kwa hiyo hii ni salam au ni salaf kwa jina jingine, ingawa muulizaji anasema anakopesha halafu namlipa mavuno wakati wa mavuno, kwani katika alqawaid alfiqhiyya, yani misingi ya kifiqhi, kuna qaida inayosema alibratu fi luqudi bilmaqasidi walmaani la bilalfadhi walmabani, yani kinachozingatiwa katika aqdi za kibiashara ni makusudio na maana, si matamshi na mjengeko wa maneno. Na kwa hiyo muamala huu ingawa umetamkwa au umeelezewa kwamba ni mkopo, lakini makusudio yake ni kununua bidhaa ambayo bado haijazaliwa au haijavunwa kwa kulipa pesa taslimu. Kwa hiyo ikiwa ni kiwango maalumu kinatajwa kwa mafikiano kwamba nataka kiwango maalumu cha mahindi au kiwango maalumu, kiwango kadhaa cha tende baada ya miezi mitatu au katika msimu ujao, na akatoa pesa taslimu, kisha ikifika wakati akapewa kiwango alichoagiza cha tende au cha mahindi au cha mtama na kadhalika. Muamala huu kisheria ndio unaoitwa salam au salaf, na unakubalika kisheria kutokana na hadithi hiyo ambayo imepokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Al-Bukhari na Muslim na wenye As-Sunan. Linalokatazwa ni kutoweka wakati maalumu, akawa mtu anatoa pesa anasema mimi nataka kiasi kadhaa cha mahindi, au ikiwa hajaainisha kiwango gani cha mahindi au cha zao, akasema tu nakupa hizi pesa unipatie zao fulani, hiyo haikubaliki. Kinachotakiwa waainishe thamani pamoja na kinachonunuliwa, yani lile zao Kwa kiwango maalum, ikiwa kwa kupimwa kwa pishi na mfano wake, au kwa uzito, au hata kwa wasfu na idadi, kwa vile ambavyo katika bidhaa haviuzwi kwa kupimwa uzito na mfano wake, bali vinauzwa kwa idadi na wasfu. Wallahu aalam.